Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba unayetaka pesa za haraka, fanya haya sita leo utanishukuru. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unataka pesa za haraka, unapambana usiku na mchana, lakini ile pesa unayohitaji ya haraka sana unakuwa huipati. Lakini leo nataka nikupe siri. Siri hii ukijua, ambayo umekuwa ukifichwa na watu wengi sana hapa duniani, ukijua ukaifanyia kazi, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Utakuwa tajiri kupitiliza, utafanya mambo makubwa kwa njia rahisi, mambo mazuri na ya baraka na ya mafanikio na ya utajiri yatakuandama kila wakati. Kitu cha kwanza kabisa au siri ya kwanza kabisa ambayo nakushauri ijue na ifanyie kazi ni kulipa gharama. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unataka kitu bila kushughulika, bila kufanya, bila kuhusika kwa namna yoyote. Lakini nataka leo ujue kwamba kwa kila pesa yote unayohitaji lazima utumie nguvu, utumie pesa, utumie muda wako. Unataka kazi nzuri, lazima uwekeze kwenye kuweka ujuzi wako uwe safi. Unataka biashara ikue, lazima uwe tayari kuweka pesa zako, muda wako na nguvu yako. Kwa hiyo, kwa kila mafanikio unayoyahitaji, basi lazima ulipe gharama. Gharama kubwa ukilipa utapata matokeo makubwa, ukilipa gharama ndogo utapata matokeo ya chini sana. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri kifanye ni jitenge na watu na vitu visivyo sahihi. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa unaandamwa na watu wasio sahihi, vitu visivyo sahihi ambavyo vimekuwa vikikufanya wewe usichukue maamuzi ambayo ni sahihi. Kumbuka, mtu asiye sahihi atapelekea wewe kutokuwa na maamuzi sahihi. Kitu kisicho sahihi ukikifanya kitaleta matokeo yasiyo sahihi. Let's say unavuta bangi, unakunywa pombe, unavuta sigara, unapenda wanawake, unapenda wanaume, haujishughulishi kwa jambo lolote, ni mzembe, hufanyi kazi. Kwa hiyo ukiwa na tabia au vitu ambavyo havikusupport kufanya jambo la maana, basi na matokeo yatakuwa chini sana. Au let's say umekuwa na marafiki ambao hawajishughulishi kwa jambo lolote, wao ni kazi umbea, kupiga story tu mitaani, kuzunguka na kuzungumzia watu wengine, kuzungumzia wanawake, kuzungumzia story mbalimbali ambazo haziwajengi. Sasa ukiwa na watu wale, ina maana direction ya maisha yako itaendana na wale watu. Kumbuka, ndege wanaofanana siku zote huruka kwa pamoja. Ukiwa na matajiri, ukishirikiana na matajiri utakuwa tajiri, ukishirikiana na maskini utakuwa maskini. Sisemi maskini wabaya, ila mawazo yao usipokuwa makini nao, basi utazidi kupukutika kama majani ya kiangazi. Lakini cha tatu ni kujiamini na kujikubali. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye hujiamini kabisa, ujasiri wako ni 0%. Huwezi ukaanzisha biashara kwa sababu unahisi utapata hasara. Huwezi ukaomba kazi kwa sababu unahisi huna vigezo. Huwezi ukafanya jambo lolote kwenye maisha. Lakini leo nataka nikwambie, haijalishi hauna vigezo, haijalishi muda mwingine huna mtaji wa kuanzisha, lakini ukianza na kile kidogo ulicho nacho pale pale ulipo na bila kuogopa, ukaanza kupambana na kupa uhakika, matokeo chanya yatatokea kwenye maisha yako na utashangaa kabisa. Lakini kitu cha nne ni kutumia kipaji na ujuzi ulionao. Kumbuka kwenye maisha, ili utajiri upate, pesa uipate, mafanikio yapate, je, una nini ambacho uko nacho ambacho umekuwa umekifungia, lakini kumbe kinao uwezo wa kutengenezea njia ya mafanikio? Watu wengi hapa duniani wanategemea kwamba watu washikwe mkono, watengeneze hiyo connection. Lakini leo nataka nikwambie, connection ya maisha yako ni wewe mwenyewe. Njia ya maisha yako ni wewe mwenyewe. Utajiri wa maisha yako chanzo ni wewe mwenyewe. Una kipaji gani? Una ujuzi gani? Hata kama ni mdogo, kadri unavyofanya utazidi kuboreshwa zaidi. Kipaji kile kidogo, hata kama kiko chini sana, kadri unavyofanya kwa mazoea ukawa na mwendelezo, basi matokeo yake yatazidi kukua hadi utashangaa kitakachotokea kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano ni anza mahali ulipo na kidogo ulicho nacho. Inawezekana unataka kuanzisha, unataka biashara kubwa ya mabilioni ya pesa, lakini nataka nikwambie kwamba huwezi ukapata milioni 1 kama hutoanza na shilingi 1. Maisha yako, senti 1 ina thamani kubwa ikiwa inazalishwa na kuongezwa kila ukicha. Au kile kile kidogo ulicho nacho pale pale mahali ulipo, hata kama muda mwingine unapaona bado ni pa level ya chini, lakini ukiweza kupaendeleza Patumia kama chanzo, panaweza paje pakutengenezee fursa kubwa sana kwenye maisha. Watu wanaodharau mwanzo mdogo hawawezi wakapata matokeo makubwa. Kumbuka mbuyu na ulianza kama mchicha, na wewe unaweza uanze kama mchicha uje kuwa mbuyu na tajiri mkubwa wa kutisha hapa duniani. Lakini kitu cha sita na cha mwisho, usisahau kufanya haya. Haya nimekuwa nikiyasisitiza kwa kila video ninayo ipost kwenye channel hii, na ningependa yazingatie, usiyapuuze. Kitu cha kwanza kabisa ni kuweka akiba. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unatumia kila kitu ulicho nacho, kila pesa unayoipata, kila ujira unaopata umekuwa ni kuula na ubakizi hata kidogo. Lakini nataka leo nikwambie, hata kama upate shilingi 5,000, make sure shilingi 2,000 au 1,500 unaitenga kama akiba. Kumbuka, kadri unavyozidi kuweka hata kidogo kidogo, matokeo ya maisha yako yatakuja kuwa makubwa hadi ushangae. Lakini usisahau kupanga budget. Kumbuka, budget sio tu kwa serikali, ila na wewe mwenyewe. Budget ni kitu ambacho hakiepukiki. Ili ufanikiwe, ili ufike mbali, ili uwe mtu mkuu, ili ufanye mambo makubwa na ya kutisha, lazima kuna tabia anza kuziiga. Ni tabia gani? Weka budget, jua kuna vitu gani vya kuacha, kuna vitu vya kuingiza, ni wapi pesa yako inatumika, wapi pesa yako itumike zaidi, ni hesabu yako vipi, unapata shilingi ngapi, unatumia shilingi ngapi, unawekeza shilingi ngapi. Budget itakuwa ndo macho yako ya kujua unaelekea wapi. Lakini pale pale lazima kuwekeza pesa zako. Kwenye kuwekeza pesa zako, jenga tabia ya kuelewa ni wapi panastahili pawekwe pesa zako. Je, una ujuzi wa kutosha juu ya ile sehemu? Usipokuwa na ufahamu wa kutosha, basi pesa yako ni sawa umeitupa. Ningependa usitupe pesa. Amini kwanza, fanya uchunguzi, jua wapi unataka kuweka pesa zako. Ukishapajua, ukapaelewa, ukapafanyia kazi, ukajiridhisha, anza mara moja, wala usiogope, kwa sababu pesa yako inakuwa na ulinzi. Kumbuka, maisha yako yanahitajika yawe ya thamani sana hapa duniani. Hukuja hapa duniani kwa bahati mbaya, ila una kusudi maalum ambalo umetumwa kuja kulitimiza. Ningeomba usife kama kivuli, anza mara moja kuchakata kutengeneza historia yako ya kudumu hapa duniani, na historia ya hapa duniani itakusapoti na utafanikiwa kuliko matarajio yako. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana, napenda sana mfanikiwe, mfike mbali, mwe watu wakuu na mtengeneze historia ya kudumu hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.